Bwana. Mambo yote ya dunia na fahari yake yanapita.
Yesu oye! Habari ya asubuhi. Chukua Biblia yako, tunaingia darasani. Amen. Biblia inasema katika Luka 4 mstari wa 18, hatujahama hapo, bali tunaendelea kuyachambua maandiko ili tuwe watu wenye ufahamu kuhusu Mungu. Ni vizuri ninyi mliookoka, ukishaokoka tu usifukuzie kuona miujiza, fukuzie kulipata neno. Maana ukishalipata wewe ndo unakuwa mtenda miujiza. Haleluya. Kama mnavyoona watu wanashuhudia, walipata neno wakawa nani? Muujiza. Roho wa Bwana akiwa juu yako, maana yake ni kwamba umepakwa mafuta. Mafuta yanakusaidia kusababisha roho kukaa na wewe. Ukishapakwa mafuta, roho anakaa na wewe. Kwa hiyo roho akishakaa na wewe, anakupelekea mahali pa kukuonyesha unayopaswa kuwa nayo, unayopasa kuwa nayo. Anakuonyesha unatakiwa kuwa na hiki, na anakuonyesha unavyopaswa kuwa, unavyopaswa kuwa. Sasa leo tutaenda kuchambua hatua kwa hatua yale ambayo yanakupitia huo upako. Nini kinatokea? Roho Mtakatifu anakuonyesha nini? Kupitia huo upako, Roho wa Mungu anakuonyesha moja kwa moja, sasa wewe una nguvu ya Mungu. Sasa wewe una nguvu ya Mungu. Kwa hiyo huhitaji kulialia. Kwa nini huhitaji kulia? Kwa sababu una nguvu ya Mungu tayari. Unalia nini? Sukuma mambo yaende. Fanya mambo yafanyike. Nguvu ya Mungu ndani yangu itasababisha hiki kitokee. Kwa hiyo pale kuna kuwa na nguvu ya Mungu, na pia kuna kufikia kupambanua. Nguvu ya Mungu ikishafika kwako kuna kupambanua. Hasa saa hii mchana huu, asubuhi nilielezea hayo. Saa hii mchana huu nataka kuelezea yanayofuata. Sihitaji kurudi nilikotoka. Ukitaka chukua kanda utaenda kusikiliza. Anasema hivi, wakati unaofuata huu ni wakati gani? Roho wa Bwana akisha kukaa juu yako ni wakati wa nini? Roho Mtakatifu anakuonyesha ni wakati wa nini huu. Huo ndio wakati wa kushinda. Andika hivyo hivyo. Huo ndio wakati wa kushinda. Roho Mtakatifu atakuonyesha. Roho Mtakatifu akiwa juu yako ni wakati wa kushinda. Ni wakati wa ushindi. Kwa hiyo huhitaji kushindwa. Vocabulary ya kushindwa inahama kuanzia saa hiyo. Mstari na msamiati wa mimi siwezi unahama saa hiyo hiyo. Is a time of victory. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yangu. Haleluya. Kwa hiyo msamiati wa kushindwa, iwe ni darasani, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mahusiano, msamiati wa kushindwa umefutika. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Kwa hiyo unahitaji kutamka kabisa, mimi sitakaa nishindwe. Mimi sio wa kushindwa. Na hiki ninachokifanya si hakitashindwa.
Wakati wengine wanasema, oh, utashindwa wewe, unajua hii mambo wewe, usitake makuu. Ambaye sikiliza, Biblia inasema takeni makuu. Utashindwa, mwambie sishindwi. Hakuna huo msamiati ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu yuko Roho Mtakatifu. Haleluya. Oh, haleluya. Yuko ndani yangu. Nani? Roho Mtakatifu. Ananipa nguvu za kushinda. Ndio maana akafika katika kile kitabu akasema, tazama nayaweza mambo yote katika yeye antiaye. Kumbe sio mimi tena nashindwa. Yaani mimi nikishindwa tunashindwa wawili. Itawezekana hiyo? Kwa hiyo wewe ukikataa kushindwa na yeye anasema mimi sitashindwa. Ila wewe ukikataa kushinda, anze sasa unasababisha na mimi nashindwa. Niseme kitu? Amesema hivi, tazama nayaweza mambo yote katika nini? Yeye afanya nini? Wewe ukikataa kutiwa nguvu utashinda. Ukikubali. Kwa nani mwenye matatizo? Nani mwenye matatizo? Nani ana tatizo? Ukiona mradi ule umeuanza hauendi, mwambie Bwana uko wapi nitie nguvu nitoke hapa. Bwana uko wapi niwezeshe hapa. Wewe umesema katika neno, umesema utanitia nguvu. Uko wapi Bwana? Mimi nimekataa kushindwa hapa. Mmemsikia huyo au mabinti walikuwa wanashuhudia hapa, si ndio? Sikiliza, sio mbinguni wamefanyiwa hayo. Sio mbinguni wamefanya hapa hapa Dar es Salaam. Sio kwamba walisikiliza kutoka madhabahu nyingine, hii ya Efatha. Na wala sio kanisa lingine, hili hapa. Wakasikia, wameenda kufanya nini? Kazi. Madaktari wakiwa wanashangaa. Mgeukie jirani yako mwambie mlokole sio wa kumhurumia. Kwa nini sio wa kumhurumia? Kwa sababu ana nguvu ndani yake. Kwa hiyo uhitaji kumhurumia huyo. Maana umhurumie usimhurumie atashinda. Yeah! Msaidie usimsaidie atashinda. Umshike mkono usipomshika mkono alishashikwa mkono. Na yeye Bwana wa mabwana. Ni wakati wa kushinda. Umsaidie usimsaidie, na kuambia mtoto atatoka. Nurse awepo asiwepo, mtoto atachomoka. Hey, shout yeah! Sikilize mwanangu, hata kama ulizaa mtoto akafa, sikilize, sio wewe uliokufa, mtoto alikufa. Tumbo la uzazi bado unalo? Ndio, weka mwingine. Orabokorobo shekerebo shanta raborobo shekerebo shanta raborobo she rababababababa. Huyo aliyetangulia utamkuta mbinguni, Bwana Yesu anamlea. Wewe usilie na yule aliyetangulia, weka mwingine, tomoza, sukuma, pokea mwingine. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu akiwa juu yako hutakiwi kubembelezwa. Ukiona hubembelezwi, maana yake Mungu amewazuia wasikubembeleze. Wewe sio wa kubembelezwa. Muulize jirani yako, mfalme anabembelezwa? Mfalme habembelezwi. Muulize jirani yako, mfalme anabembelezwa? Hebu fikiri, baba, mama na watoto wamedondoka kwenye mavumbi. Nani wa kubembelezwa pale? Sasa unafikiri baba, watoto ndio wanalia, baba amka, baba amka. Anagaragara tu, baba amka.
Nimeanguka. Mwambie jirani yako aliyeokoka hataki kubembelezwa. Yeye ana kazi ya kubembeleza, maana nguvu ya Mungu iko ndani yake. Na wahakikishie, na wapa hili kama onyo likae akilini kwako. Ukidondoka chini ukingojea watu waje wakubembeleze, hatatokea hata huyu, na utaendelea kugaragara zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unamwaibisha bosi wako. Saa ile ukisema wacha na yaishe, unafuta makalio yako, unainuka zeo, unakuta nguvu ya Mungu inakuja saa ile ile. Oh haleluya! Oh haleluya! Nguvu ya Mungu sio kwa ajili ya wanaobembelezwa. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya wanaobembeleza. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wa kushinda. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Anasema maneno haya. Waraka wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mdogo kweli kweli, ni mkuu kuliko yeye aliyekuangusha. Kwa hiyo Roho wa Bwana akishakaa juu yako, saa ile unaanza kusikia roho umeokoka na kabisa, ukaanza na kusema rabukushe lugha ya mbinguni. Kuanzia saa ile yoyote unayemuona nje ya wewe, chochote kinachoinuka kinyume chako, sema hata hiki na chenye kinataka kunipima. Maana saa ile ile unapokiona kikiinuka hivi kilishashindwa kabla hakijainuka. Chochote kinachokutishia kilishindwa kabla hakijaanza kukutishia. Sasa kwa nini kinakutishia? Mungu anakiruhusu kikutishie ili uone kwa macho kwamba una nguvu kuliko hicho kilichoinuka. Yanawaingia wanangu. Yanawaingia wanangu. Ugonjwa wowote unaoinuka kinyume chako, usisikilize daktari anavyoeleza. Uliushinda ule ugonjwa kabla hujaanza kukushambulia. Haijalishi kwamba umeua wangapi. Uliwaua kwa sababu walikuwa hawana nguvu ya Mungu. We umekushindwa kwa sababu una nguvu ya Mungu. Na hautakuweza. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, wakati Musa yuko kwa Farao, ametupa fimbo yake, ikaanza kutembea kama nyoka. Sio kama nyoka, ikawa nyoka. Farao aliita wa kwake waganga, wachawi, wakaleta nyoka zao, zikaanzia kona ile mpaka kule, pie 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 pie, zinaenda kutishia fimbo ya nani? Ya Musa. Wakaizunguka fimbo ya nani? Ya Musa. Ilikuwa sinema kubwa sana hiyo. Ungekuwa wewe ungelaza mbio. Fimbo ya Musa imekaa pale, wala haina mashaka, inaangalia tu nianzie yupi. Wewe unafikiri zile nyoka hakuna zilizogusa mkia wa nyoka ya Musa? Ziko zilizoanza kushukashika huku nyuma, lakini anakamata hii alipoanza kuitumbukiza ndani, na yenyewe akasema wewe ngojea huku, ngojea huku mkiani, shikilia mkia wangu ili niweze kuendelea vizuri. Shikilia. Yaani yule nyoka aliyeshika mkia wake huku, anze nafurahi sana unanisaidia kuweka balance.
Asa wengine wote nimemaliza, haya nawe sogea. Toka huko. Akaanza kushika mkia wake, akauvuta, akakuta anavutwa, anavuta, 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 anaishia, anaishia. Ndivyo inavyoenda kutokea. Aliyo pamoja nawe ni mkuu kuliko aliyoko nje. Vitisho huwa havitoki ndani, vitisho vinatoka wapi? Nje. Majaribu huwa hayatoki ndani, yanatoka wapi? Nje. Maneno huwa yanayokushambulia hayatoki ndani yako, yanatoka kwa nani? Nje. Sasa unaambia ya kwenu haya hayana maana, ya kwangu ndio yenye maana. Kwa hiyo changamka kabisa. Changamka kabisa. Yesu huyu. Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 4. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Muulize jirani yako, umezaliwa mara ya pili wewe? Umeshinda ulimwengu. Haijalishi how much powerful they are, you are the conqueror to them. Haijalishi wanafurukuta kwa jinsi gani, wacha wafurukute. Adui wa kukuangamiza hajazaliwa katika nchi hii wala katika ulimwengu, hajazaliwa. Maana waliozaliwa na watakaozaliwa wote Yesu aliwashinda. Kwa hiyo wacha kunyong'onyea kwa sababu watu wamekutisha. Hata bosi wako kule ofisini hakuwezi. Kwa taarifa yenu, sema kwa taarifa yenu, sema kwa taarifa yetu, we ni mshindi. Kwa hiyo habari njema, yeye aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Nchi hii sio ya mtu fulani, sawa? Na ninyi wanangu, acheni uoga. Wewe hukuomba kuzaliwa Tanzania, Mungu amekuzalisha wapi? Tanzania. Kwa hiyo mtu asikunyanyase, na wewe usinyanyase mtu. Usimchokoze mtu na mtu asikuchokoze. Usivunje sheria na katiba ya nchi. Na Wakristo ni wazuri kulinda katiba ya nchi na kutunza sheria ya nchi. Sasa mtu nasi tuchokoze hapo hapo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia Biblia inavyosema. Amen. Lazima tufanye kama neno linavyosema. Huu ni wakati wa kushinda. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu juu yako, ni wakati wa nini? Ni wakati wa kushinda. Samueli wa kwanza mlango wa 17 anatupa picha fulani pale. Mlango wa 17, Samueli wa kwanza mlango wa 17. Mstari wa 36 ambao ni wa muhimu sana kuangalia. Roho wa Mungu akishakuja juu yako, victory is yours. Tutaenda kuangalia Samueli 10 na ngapi? 10? 17. Ninyi wenyewe mna uhakika polisi walikuja hapo wakapiga mabomu, mnakumbuka? Kama serikali inatuheshimu wa Kristo ingekuja hapa?
Wangekanyaga hapo kwenye madhabahu hii kweli? Kwa hiyo unasema hiyo serikali inampenda Mungu? Mungu wa Wakristo anapendwa? Eh? Eh? Hapendwi. Hawampendi. Kama waliweza kuingia hapa na kuleta fujo na kupiga, wakapiga na watu mpaka damu zikamwagika hapo, wachungaji wanapigwa. Lakini sisi tumewasamehe kwa namna ya kimungu, lakini Mungu anawahukumu na amekwisha kuwahukumu, na wote waliokanyaga madhabahu hii Mungu amewahukumu, na wote na waliowatuma na wenyewe Mungu amewahukumu, kuanzia wa juu mpaka wa chini. Huwezi kumdhalilisha Mungu ambaye anaponya watu hapa. Wewe unaona ni sawa sawa? Jamani, unajua hata Farao na Herode walikuwa wafalme pia, eh? Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu juu yako, ni wewe kuanzia saa ile unasema sasa mimi ni mshindi katikati ya washindi na zaidi ya washindi. Sema amen. Wow, gonga na jirani yako mwambie hii ni kali hiyo. Sasa tunasoma kile kitabu cha Samueli. Daudi amepakwa mafuta, nini kilimtokea? Biblia inasema mtumishi wako nalimuua simba, na dubu alipokuja naye pia nikamuua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Alichanganywa na simba na dubu. Unaipata hiyo? Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Huwezi wewe ukaja unadhalilisha kanisa la Mungu la Efatha, Mungu anayeokoa na kuponya. Unakuja kumfanyia mchezo hapa, halafu ya kuacha. Hata kuachaje? Hata na serikali yenyewe hawezi kuiacha, hata ibomonda. Wewe si ngojeni. Mungu kama Mungu ni Mungu wa uweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye enzi yote. Ukila ugali ukashiba, usimdharau Mungu. Usimdharau Mungu. Mpe heshima. Mpe nini? Heshima. Akikuruhusu hata kama we ni mwizi, ni jambazi, akikuruhusu uendelee kuishi, we mwambie nisamee tu. Sio unainua mabega. Atayashusha mpendwa. Atayashusha. Roho wa Mungu akiwa juu yako ni kipindi cha ushindi. Daudi amepakwa tu mafuta ya ufalme. Saa ile ile akaua dubu, kaua na nani? Na simba. Anakuonyesha jinsi gani mafuta yalivyo na mamlaka. Hapa namaanisha nini? Roho yoyote ambayo inakutishia yenye inaonyesha mamlaka kama ya simba, wewe usisumbuke.
Taka mafuta. Taka mafuta ya upako yawe juu yako. Hakikisha Roho Mtakatifu yuko na wewe, utashinda tu. Hata kama wako kama dubu, wasikubabaishe. Haleluya. Wakati wa Roho wa Bwana kuwa juu yako, ni nini kinatokea? Ndipo anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana ambaye amenipa mimi kuziharibu kazi za shetani katika nchi hii, uchawi na uganga na ulozi na utambikaji, atanipa na kumalizia yaliyosalia. Sasa hivi nashughulikia kitu kimoja tu, nikisha kimaliza hicho basi nchi ni mali ya Yesu. Haleluya. Shout yeah! Nashughulikia kimoja tu, nikimaliza hicho basi. Na hiyo ni kazi kubwa, kuandaa watakatifu wakae kwenye nafasi zao. Andika. Wakati Roho wa Bwana yuko juu yako ni wakati wa nini? Ni wakati wa kutenda kwa akili. Roho wa Mungu akisha kuwa juu yako, Roho Mtakatifu akishakaa juu yako, mafuta ya upako unayo. Sio tena kipindi cha kufanya kama mtu ambaye huna akili. Hapana. Kila kitu unakifanya kama mtu aliye na akili, kama anavyosema katika neno lake, ninyi mkilishika neno langu na kuyafanya hayo ninayowaagiza, mnafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Roho wa Bwana akishakaa juu yako, Roho Mtakatifu akishakuwa pamoja na wewe, kufanya vitu vya kipumbavu pumbavu ni mwisho. Mwambie jirani yako, ukishaokoka Roho wa Bwana yuko juu yako, kufanya vitu vya kipumbavu pumbavu basi. Kwa sababu vile vitu vya kipumbavu pumbavu vinakufanya unazidi kuwa mtu wa kawaida, wakati wewe sio wa kawaida. Mtu aliyempokea Yesu sio mtu wa kawaida. Ndio maana anaweza akakemea pepo na pepo likakimbia. Wakati majini yanawatesa watu, yanaua watu, wewe unafika pale unatamka neno tu, we kwa jina la Yesu achia, linaachia. Tena saa zingine unaanzisha wimbo tu, pepo lina tunaenda. Halafu nafanya vitu vya kipumbavu. Tutaenda kuangalia Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 5. Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 5. Anasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Nini kikatokea? Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Kwa ukishakuwa Roho wa Bwana yuko juu yako, Mungu anakuweka kati ya hao wanaoteka mateka, kati ya hao wanaoenda kuchukua mateka. Unakaa juu ya watu. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Kila mahali unaonekana wewe ni bora. Haleluya. Roho Roho wa Bwana kisha kaa juu yako, ni wakati wa kutumia akili. Mwambie jirani yako, ni wakati wa kutumia akili. Kila unakokwenda unashinda. Likifika jambo la kutumia akili unashinda, likija la kutumia roho unashinda. Kwenye neno ndio kwenyewe, kwenye akili ndio kwenyewe. Haleluya! Si unakuwa kama mpumbavu pumbavu, hapana. Kama Mithali 4 mstari ule wa 3 na wa 4, Mithali 3 mstari wa 4, Mithali 3 mstari wa 4, anasema unakuwa na kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Huu ni wakati wa nini? Ni wakati wa kufanya moto ushuke. Haleluya. Sio wakati wa kusema haleluya unalialia. No. Mambo yakikuzingira pande zote, shusha moto wa Bwana. Yesu oye! Wanakaa vikao vya kukusengenya kila wakati, washushie moto kwenye vikao vyao. Punga mkono wako namna. Wanakaa kwenye maofisi wanakuwazia vibaya, unawashushia moto huko huko. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa katika Isaya 54, wote watakaokusanyana kwa ajili yako, si kwa shauri langu, wataangamia. Kwa hiyo tuma moto uangamize huko, maana ni wakati wa kushusha moto. Hakuna ambaye aliinuka kinyume changu kapona, ameteseka. Kwani mimi ninachofanya Bwana we unawajua wamekaa wapi? Maana saa zingine we hujui, unaona tu watu wanakushambulia, si ndio? Hujui kikao walikalia wapi. Unasema Mungu unawajua wanakokaaga. Nachukua makaa ya mbinguni. Ayo. Haleluya. Ni kama bosi anakusumbua kwenye kiti chake kile anakutesa nacho. Wewe Yanadondokea kwenye kiti. Akija anakiona kinaungua. Kila kikalia kinamtesa mwenyewe. Kwa hiyo kila siku anakimbia ofisi. Haleluya. Mwambie jina lako, shusha moto. Roho Mtakatifu akishakuwa juu yako, una mamlaka ya kuushusha moto. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 38 mpaka 40. Na hiki ndicho, andika, na hiki ndicho kipindi cha kudhibiti adui zako. Hawapumui. Hakuna kupumua. Yesu huyu. Umeshaandika? Wewe ukiendelea kuzubazuba sisi tunaendelea. Ukishajua Roho Mtakatifu yuko juu yako, dhibiti adui zako. Wasipumue kabisa. Wadhibiti adui zako. Mwambie jirani yako, hebu kadhibiti adui zako. So unalialia. Ndio maana nasema mlokole sio wa kumhurumia. Na ni Mungu anaruhusu unapelekwa, unapelekwa, unalialia, unazidi kupelekwa mpaka saa utakasema silii tena, wacha naliwe. Silii tena, wacha naliwe. Silii tena, wacha nakiwe. Haleluya. Oh, haleluya. Anasemaje katika andiko?
Mstari wa 38 anasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Shusha moto ili watu wajue kwamba Mungu uliye naye ndio Mungu. Haleluya. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, wasiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawanyonga huko. Mwambie jirani yako, ni kipindi cha kunyonga adui zako. Roho wa Bwana akishakaa juu yako, ni kipindi cha kutokuacha adui anafurukuta mbele yako. Na nimesema kipindi tunachokiendea hatutaacha mtu yoyote anayeinuka kinyume cha Efatha, tunamwacha. Tunashughulika naye katika ulimwengu wa roho, tunashughulika naye mpaka afe. Hawezi kuchelewesha injili ya Kristo. Utamchokoza mmoja, lakini si tuko wengi. Unajua si tuko wengi kwa nini? Kwa sababu tuko na malaika wa Mungu. Sio peke yao, na Roho Mtakatifu. Sio peke yetu, pia na Yesu. Sio peke yetu, na Baba wa mbingu na nchi. Haleluya. Ambaye yeye ndio aliumba vitu vyote pamoja na wewe. Haleluya. Ndio. Kipindi Roho wa Bwana kisha kaa juu yako, sio kipindi cha kulia, ni cha kuangalia kile ulichokirimiwa na Bwana. Yesu oye. Yesu oye. Roho wa Bwana kisha kaa juu yako ni kipindi cha kudhibiti adui zako. Mungu mwenyewe ndo anajua mimi napitia maumivu. Anajua, ndio maana amekuletea Roho wa Bwana. Ndio maana amekupaka mafuta. Lakini mimi sijui hata nifanye fanyeje. Ndio maana tunakuambia njoo darasani. Njoo darasani ufundishwe, ukishajifunza nenda kashughulikia adui zako. Na kuambia hivi, hutakaa uchanue wakati adui yako yuko mbele yako. Sawa? Mpaka adui yako atakaposhuka awe mdogo, ndio Mungu anakuinua. Hakuinui wakati adui yako yuko juu, atakunyonga. Unamuona Mungu amempaka Daudi mafuta, lakini akawa adui wa nani? Wa Sauli. Kwa hiyo ilibidi akae polini mpaka Sauli alipofanya nini? Alipokufa. Isaya alikuwa nabii ambaye amekuruhusiwa kutabiri habari za Mungu, za Yesu. Lakini hakufanya kama kuhani, hakufanya. Kwa nini? Kwa sababu Uria alikuwepo. Siku Uzia amefariki, akaanza kutoa nabii za ajabu, anaona na mbinguni. Mwambie jirani yako, hakikisha adui yako anakufa mbele yako. Usimwache hai. Utaanza kusema, oh, Biblia inasema wapendeni adui zenu. Biblia imesema hakuna amani kwa wabaya. Huyo huyo mmoja, Mungu huyo huyo. Sasa utajua yupi anatakiwa aombewe na yupi akatwe. Limeeleweka hapo? We fyeka. Unamwambia Mungu na bomonda kwa jina la Yesu na bomonda. Sasa yeye aamue ambomonde au amuokoe. Sio maamuzi yako. We bomonda. Mwambie jirani yako, we bomonda. Kazi ya kwenda kunyonga ni ya kwake. Sasa yeye ndo ataamua mnyonge au amuokoe. Kwa nini wakati wanaua mitume waliomba, Bwana Ukaangalia matisho yao, angalia yule mbweha. Sasa cha kushangaza, Paulo aliyokuwa anabeba watu kwenda kuua watakatifu aliokolewa. Herode aliuawa. Ni kazi ya nani hiyo? Kwa hiyo hata siku ile walipoletewa kwamba wanasema Sauli kaokoka, akasema wewe muongo, anakuja kutukamata. Yanawaingia. Wewe mwambie jirani yako usihurumie mtu. Tuangaza tu. Mungu mwenyewe ndo atachagua yupi anatwangwe, yupi aachwe. Kiswahili kinaeleweka, mimi siongee Kiingereza hapa. Ninyamaze. Unajua mnapenda. Sikiliza, naweza kawa ni shangazi yako, lakini hakupi kupumua. Kaloga usiolewe wakati yeye mwenyewe ameolewa. Sasa wewe ni sawa? Kwanza yeye alishakula inatosha. Sasa na miaka 70, huu hata miaka 40 hujafika. Sasa yupi atangulie? Nenda kamalize. Biblia iko wazi mno. Shughulikia adui zako. Nguvu ya Mungu ambayo inatembea ndani ya Efatha ina uwezo wa kufanya chochote utakachokituma. Usikitume kwa hasira za mwili, zitume kwa hasira za Roho Mtakatifu, uone kama hazitatimiza. Andika, wakati Roho Mtakatifu akiwa juu yako ni wakati wa kutembea katika maono ya Mungu. Ayubu 22 mstari wa 27 na 28. Anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nao utazitimiliza nadhiri zako, nao utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia yako. Ayubu 22, 27 na 28. Utakusudia neno, maana maono ya Mungu yamefunuliwa ndani yako. Una maono ya Mungu, una mpango wa kiungu. Mungu atauthibitisha. Utakusudia neno. Kwa hiyo Roho wa Bwana akishakuwa juu yako, ni wakati muhimu sana wa kuruhusu maono ya Mungu yatimie kwako. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya. Yanawaingia nyewe wana wa Mungu. Unajua kama kuna watu wanapata mafundisho halisi katika nchi hii, Efatha.
Subiri kwa Bwana, moyo wangu moyo, uwe na subira moyo, subiri kwa Bwana. Mambo yote ya dunia na fahari yake